Na tukakubaliana ya kuwa sababu ya wingi wa watu wa Kiambu, sababu ya uhaba wa mashamba hapa kwetu, hatuna mashamba makubwa, sisi tumefinyana kidogo. And we agreed, Your Excellency, that proportionate to our numbers, we will get a proportionate share of resources to develop markets and also to develop affordable housing to stem the riding tide of subdividing of land in Kiambu. Tukakubaliana ya kuwa Mheshimiwa Naibu wa Rais, Rais atakapopata serikali, kwanza sababu hapa Kiambu tuko wengi, tutapata rasilimali ya kutosha kujenga manyumba ile affordable housing ili tuache kukatakata mashamba yetu sana. Na ninashukuru sababu out of the investments imefanyika affordable housing. Kiambu we have 10 ongoing projects, Your Excellency, 10 projects ya affordable housing worth about 24.6 billion ambayo zinaendelea hapa Kiambu. Na mnaziona zimeajiri vijana wetu as part of that economic empowerment. Tukakubaliana juu ya masoko ya mama mboga na masoko yenye Mheshimiwa Rais na wewe Kindiki Profesa mnatujengea hapa Kiambu ni masoko 25 yenye inaendelea ya bilioni 22.1. Tuko na zingine ambazo zimepangwa za bilioni ingine 24.6 billion. Your Excellency, mambo ya barabara, saidie ni mgonjwa, msiwe na wasiwasi. Your Excellency, mambo ya barabara, tuliambiana ya kuwa mtatusaidia kukamilisha barabara zetu zikiwemo ile ya Mau Mau. And Your Excellency, tushukuru sababu out of the 218 kilometers ya Mau Mau yenye inafanyika, already 105 kilometers imefanyika at about 50% of implementation, na yenye inaendelea hizo barabara zote za Mau Mau, zile zingine za CDB, za China Development Bank, Your Excellency, ulikuwa na sisi hapa hii ya Nduota tukizindua, na sababu ilikuwa imesimama sababu ya fedha. Rais ametusaidia, tumepata pesa sasa na zitaendelea zikamilike.